Tunaenda sehemu ambazo ni historical site. Ili uweze kuelewa vizuri, ukitengeneza kelele hutaambua kile ninachokisema na kukieleza. Nafikiri milango ya fahamu iliyo bora ni kusikia. Kwa hiyo ukianza kusema wewe, maana unafahamu kile kitu ambacho nakieleza mimi. Si ndio jamani? Kwa hiyo nitaomba utulivu sana. Lakini pia tunapokwenda sehemu ambazo zina majani, naomba msisambae. Kwa sababu ukichokoza kitu sawa na wewe uko kule, itafika mahali yule aliyeko kule anaweza kupata shida. Ni vizuri tuwe kwenye line moja, walau kama tuko watano, sita, saba, tunaenda wote kwa pamoja, tuelekee wote kwa mwelekeo mmoja. Tusisambae sana. Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Maana yake nini? Usisambae sana. Ikitokea umekurupuka kitu hapa kama ni nyoka au nini, na nyinyi mmesambaa, basi mmoja anaweza kupata shida. Kwa tunapokwenda sehemu za field, basi kwanza kelele sio nzuri, kwa sababu lazima kuna mmoja atauliza swali, majibu yake yatawasaidia wote, hata yule ambaye hajauliza swali. Nafikiri nimeeleweka. Tupo Kilimatinde. Kilimatinde iko juu. Hapa waliishi Wajerumani miaka ya 1885 na kuendelea. Mmenielewa jamani? 1885. Hapo mbele hapo kulikuwa kuna ngome ya Wajerumani. Wameibomoa. Ngome hii ndio ilikuwa makao makuu ya serikali ya Kijerumani wakati ule, na ilikuwa ndio makao makuu ya jeshi la Ujerumani. Kulikuwa kuna askari 200. Umenielewa? Nyuma yake kwa mbali kidogo kulikuwa kuna sehemu walikuwa wanakaa askari wa farasi. Sitawapeleka leo kwa sababu mnajua mnahitaji kucheza, na wakati wa kucheza sitaki mchoke, kwa sababu mtafungwa alafu mtasingizia kwamba nimewapotezea nguvu zenu. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo twendeni.
Watu tushaanza kupita hii hapa njia.
Unaona hii njia hii hapa? Hii njia inashuka mpaka chini ya mlima. Hii njia ndio watumwa walikuwa wakipita hapa. Jamani, mmenielewa?
Ndio.
Watumwa walikuwa wakipita njia hii kwenda mpaka bondeni kabisa. Hiki ni kama kituo cha 4 kutoka pwani. Walikaa hapa watumwa na walikuwa wakielekea mashariki. Kwa maana kwamba kutoka mashariki zililetwa bidhaa mbalimbali kutoka nchi za nje na kupitia njia mahali hapa. Jamani, mmenielewa? Kwa hiyo hapa leo mmeona barabara ya watumwa kwenye historia. Walikuwa wakipita hapa. Sawa jamani?
Ndio.
Haya. Naomba mnaona kambuyu hapo kadogo. Mnaona huo mti. Kati ya hapa kulikuwa kuna mti ambao walikuwa wakitumia Wajerumani kunyongea Waafrika. Sawa jamani? Hawa Wajerumani walikuwa wakinyonga watu waliokuwa wanaona kama wao ni wapinzani wa serikali yao. Sawa? Kuna watemi wa kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wakikamatwa kule wanaletwa hapo wananyongwa. Mmoja ambaye alikuwa amepangiwa kunyongwa lakini hakunyongwa alikuwa anaitwa Mwaja. Huyu alikuwa ni mtemi wa kabila la Wataturu. Yeye alikuwa na uwezo wa kuwafanya, yani kuifanya mvua inyeshe wakati wowote bila kujali ni masika au kiangazi. Kwa hiyo walimuita, wakamleta, wakamwambia afanye anachoweza kufanya hii mvua inyeshe. Na mvua ikanyesha. Wajerumani wakaona huyu amewazidi akili kwamba akiamua kufanya kitu au akiwaambia watu kitu watawadharau Wajerumani. Wakaamua kumnyonga. Kabla hawajamnyonga, kesho yake walikuta amekufa mwenyewe. Kwa hiyo hakunyongwa hapa, lakini wako kutoka Kiomboi na sehemu nyingine walinyongwa, walinyongewa hapa. Mmenielewa jamani? Hebu tusitembee, ngoja kidogo. Wewe naomba discipline. Kifusi hiki mnakiona? Kulikuwa kuna nguzo moja hapa ambayo askari walikuwa wanakaa wakiangalia na yani kwa ajili ya usalama. Kulikuwa kuna nguzo nne, moja hapa, nyingine ilikuwa kule na kule, tatu zimekufa lakini moja ipo nitawaonyesha. Lakini subirini kwanza, twende huku mbele. Nyie bakini tu hapo hapo. Msije. Hapa unaona kuna round ya mawe. Sawa? Hii round ya mawe hapa waliweka bendera. Kulikuwa kuna bendera hapa ya Wajerumani. Chunguza vizuri, unaona mawe hayo? Unaona? Unaona? Hii ni bendera moja ilikuwa hapo. Subirini hapo hapo. Ngoja nionyeshe na nyingine.
Kwani barabara wamepitisha huku sio?
Bendera nyingine hapa.
Kwani barabara wamepitisha hapa? Si wataharibu hizi historical sites.
Kuna vitu wameviweka chini hapa.
Ah.
Kwa hiyo hata kama mimi nikitaka kuficha mali zangu, sawa, lazima niweke ambapo mahali mtu itakuwa ni vigumu sana kufukua. Umeshanielewa?
Nimekuelewa.
Bendera ya pili ilikuwa hapa. Kwa hiyo raundi unazoziona hizo za mawe ilikuwa ni kwa ajili ya bendera. Bendera nyingine tatu ilikuwa pale.
Jamani nyie.
Salamu boss. Hii hapa. Unaona? Kwa hiyo kuna bendera hapo mliposimama. Sawa? Bendera ngapi? Nikiwapeleka pale mtakanyaga mahindi ya watu, mimi nitapata kesi.
Hatukanyagi.
Pale ambako umeweka kama msalaba hivi.
Hatukanyagi.
Tusipite hapo, twende mbele. Mnaiona ilivyokaa? Mnaona jinsi shape yake ilivyo. Hapa waliweka askari kila wakati kwa ajili ya usalama. Waliweka askari kila wakati hapa, wanakuwepo wanne, sehemu ya kona ya upande wa pili wanne, sehemu nyingine kule wanne. Kwa jumla kulikuwa kuna 16. Yaani naomba niwaambie kitu. Usiponisikiliza sasa hutapata mtu wa kukueleza. Sawa jamani? Waliweka askari 16 kila siku. Na hao walilinki na sehemu zingine, kuna observation point sehemu zingine ambako sehemu moja nawapeleka leo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo Wajerumani waliishi hapa na chini kuna njia underground way ambazo zimefukiwa. Waliozifukia ni Waingereza. Kwa hiyo baada ya Wajerumani kuondoka hapa, waliofuata walikuwa Waingereza. Sasa twendeni sehemu ambapo unaweza ukaliona bonde la Ufa vizuri, na ni sehemu ambapo waliweka askari pia kwa ajili ya kulinda na kulitazama bonde lote la Ufa. Mwenendo na mchakato wote uliokuwa ukifanyika kule. Naomba turudi huko, yaani kule mbele watangulie kwanza.
Ni rest house ya wageni wanaokuja hospitali hapa kufanya kazi au kutembelea na vitu vingine. Wao wanakaa hapa. Hata wakati mimi nimeanza kazi na mimi nilikaa mwezi hapa. 2007 mimi nilianzia hapa. Nilifikia hapa. Hiyo hapo kwenye fence hii hapa, hicho ndio chuo cha nursing cha Kilimatinde nursing. Hiyo hapo. Naiona hii fence hii, maana yake ndio mipaka ya nursing. Hizi nyumba mnazoziona hizi ni nyumba za wafanyakazi wa hapo nursing hospitali wanakaa huku. Hizi ambazo ziko nje. Kwa hiyo eneo lote hili ni eneo la diocese ya kanisa la Anglikana niseme. Kuanzia huku kote huku ambako nilikuwa naelezea kwamba kwa Mjerumani nini na hizo nyumba zote hizi huku ni eneo la kanisa la Anglikana ambao ndio wenye wanaomiliki sasa hii nyumba na nyumba zote na nursing na hospitali ni mali yao. Huko tunako kwenda huko point nafikiri nako huko tutapata maelezo. Ni mpaka huko wanafika.
Sawa jamani. Sasa tumeelewana. Tumeshajua unaongea. Hizi ni nyumba za madaktari. Nyumba hiyo hapo mnaiona hiyo hapo. Alikuwa akiishi mkuu wa jeshi la Wajerumani. Unaiona? Nyumba hiyo ina handaki chini. Wanasema underground way. Huwezi kuingia. Sasa hatujawaandaa wanaoishi mle ndani. Sawa jamani?
Ndio.
Ukuta wa nyumba ile ni mita 1.
I say.
Usishangae.
Hiyo ni tamani na mimi kutoka kuona.
Na ni ukuta mkubwa kwa sababu walikuwa wanajihami na vita. Na ukitazama hata linta yake imetengenezwa kwa nini? Kwa reli. Umenielewa jamani? Kwa hiyo nyumba ya kihistoria hiyo ni ya siku nyingi sana.
Hatuwezi kusogea pale mwenyekiti.
Tunaweza kusogea lakini tumalize kwanza maelezo hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo nyumba hiyo alikaa mkuu wa jeshi la Ujerumani. Hizi nyingine zilikuja kujengwa baadaye na Waingereza. Umenielewa? Haya, twendeni tusogee tuiangalie.
Ingekuwa hakuna namna naweza kutoa hii.
Alafu anashuka kwa chini.
Eh, chini naenda tu mpaka kanisani kule.
Unapita chini kwa chini mpaka kanisani.
Eh.
Kuna ngazi ngazi au bibi hujawahi kuona?
Hapa naonaga tu hapa sasa, sielewi vile wanaingia.
Asante bibi.
Naomba msivuke sana. Naomba msivuke sana. Usiende zaidi hapo.
Yaani mwisho, hebu iwe mwisho hapa kwetu. Hapo mnasikia mwisho kwetu hapo.
Taratibu.
Tukajikuta mzee umeenda chini kabisa huko tukaanza kutafuta. Hii imejengeka kwa sababu ya haya mawe yalikuwa yanajengeka. Haya mawe yamejengwa.
Msiende zaidi ya hapo. Nyie tokeni huko.
Tutasahau.
Ile kule sasa.
Sawa.
Hii hapa wanaita
Hapa ni Chibumagwa. Hapa Msakile. Hii barabara ya chini. Hii imetoka Kilimatinde.
na hapa tumeiacha pale kuna nani inapita.
Jamani.
Naona Kinangali kule.
Nangali.
Kule. Huko ndo mpanda gani Kinangali kwenye hiyo milima hiyo. Huko kunakoonekana kama kuna huko tunaita
Kama na 90 kutoka usawa wa bahari. Sawa jamani? Sehemu hii waliweka askari wa Kijerumani, ilitumika kama observation point, sehemu ya kutazama. Wakati ule waliamini kwamba adui yoyote angetoka pwani ambako ni mashariki. Kwa hiyo ili kuweza kuona mwenendo wa hao adui wanapokuja, waliweka askari hapa. Nafikiri mnaona jinsi bonde linavyoonekana. Pale mwisho kabisa wa mlima mnapoona pale, panapoonekana kama ni mwisho, hapo ni Iseke. Iseke, Ikasi na Sanza, iko eneo hilo pale. Jamani, mmenielewa? Kwa hiyo hapa kuna njia katikati kupita kwenye mbuga hii. Pembezoni mwa mbuga kuna njia ambayo ukiifuata utatokezea Iseke, Ikasi na Sanza. Umenielewa?
Ndio.
Lakini pia kuna njia nyingine kutoka Ikasi, Iseke na Sanza inatokezea wapi? Dodoma. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa wakati ule jeshi la anga halikuwa madhubuti sana, walitegemea askari wa miguu. Kwa hiyo askari wa miguu lazima wangekuja pwani kwanza. Kwa hiyo kutokea pwani wangesafiri kwa miguu au kwa magari kuja hivi. Kwa hiyo wasingeweza kufika Kilimatinde bila kupanda huu mlima. Na ili uweze kuwaona lazima waliona hii ndio sehemu pekee ya kuweza kuwatazama. Na ilikuwa kama wanapanda mlima, unapopanda mlima lazima utumie nguvu, si ndio jamani? Unapotumia nguvu mpaka kufika huku juu umechoka. Kwa hiyo kama umechoka wanakumaliza vizuri tu kwa urahisi. Umenielewa? Kwa hiyo nimesemaje hapa ni sehemu gani? Eh? Nimesemaje? Observation point. Wanajeshi wanaita OP. Sawa? Nafikiri wengine hapa mtakuwa wanajeshi baadaye kwa tunakwenda. Sawa? Kwa hiyo kwa kanuni ya kijeshi aliye juu zaidi ndiye mwenye uwezo wa kutambua na kumshambulia aliye chini. Umenielewa? Aliye juu zaidi ndiye mwenye uwezo wa kuhimili na kufanya nini na kutawala anga. Kwa hiyo aliye juu ni mtawala. Kwa hiyo hapa walikuwa juu, kwa hiyo maana yake waliweza kutawala nyenendo zote zinazofanyika pale chini. Nafikiri nimeeleweka. Naomba maswali matano tu.
Nilikuwa nikifikiri kwamba nitakutana na maji. Tunapokwenda naona inazidi kusogea. Nikaa nauliza vipi, wananiambia tu sio maji. Na Ilikuwa kiangazi. Boss, inawezekana yale kule yakaa pengine kuna maji lakini
Mingi ambayo inaweza kustahimili sehemu ambapo hakuna madini, utaona ni inayokwenda juu na inakuwa mirefu. Lakini sehemu zingine unakuta kabisa hakuna, ni nyasi nyasi tu na miti inayoota ni yenye miba. Ukiichunguza utakuta miti isiyopeleka mizizi mbali kwenye kina. Kwa nini? Ikipeleka mbali kwenye kina kirefu inakutana na madini. Yale madini ni sumu. Kwa hiyo mti unakufa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, kama hamfahamu, sehemu ya Bahi yote mbuga hii ina uranium. Umenielewa? Ina nini? Uranium. Lakini ni umbali kiasi gani kutoka kwenye top surface ya top soil ya juu hapa? Ni zaidi ya mita 9 kwenda chini. Kwa hiyo miti yote inaweza kusurvive hapa ni ile ambayo haifikishi mita 9 mizizi chini. Umenielewa? Kwa tafsiri hiyo, mbuga hii kwa sehemu kubwa iko wazi. Kule ukikuta kuko wazi, maana yake chini kuna sumu. Umenielewa? Kwa hiyo kwa asili sehemu kubwa ya mbuga haikuwa na pori. Unavyoiona leo ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia ili uweze kuona maadui, sawa, au kuweza kuona mwenendo unahitaji vyombo kama darubini, binocular. Umenielewa? Kwa hiyo darubini zimekuwepo kuanzia muda miaka mingi sana, ila zimeboreshwa. Zimeboreshwa. Leo hii hapa tunaweza kujiona sisi hapa tulipo kupitia simu zetu. Sawa? Ukiwa na window phone. Sawa? Unaweza kutumia satellite kupiga picha hapa chini. Umenielewa? Mimi ninayo moja hapa lakini imeshindwa kufanya kazi hapa. Sina bando. Lakini nilitaka muone tuko sehemu gani, coordinates za hapa, lakini pia muinuko kutoka kwenye usawa wa bahari. Nilitaka tuone, lakini nimejaribu, nimeona sina bando kwa bahati mbaya. Kwa hiyo teknolojia ni kitu muhimu kuliko chochote. Na hivi mnavyosoma, mimi nawaomba vijana someni, jitahidini kusoma. Sisi hatukupata nafasi. Wakati nasoma mimi, mkoa mzima wa Singida kulikuwa kuna shule ya sekondari hii moja. Lakini wilaya ya Manyoni peke yake, ya Manyoni Mashariki, jimbo la Manyoni Mashariki, kuna zaidi ya vijiji 70. Sasa mpaka upate nafasi ya kwenda kule ilikuwa ni ngumu, sio kama ninyi leo mna nafasi. Jamani, mmenielewa? Jitahidini sana kusoma. Sawa? Kwa hiyo waliweza kuona kwa kutumia darubini na vitu vingine. Walikuwa wameendelea wale watu. Kwa sababu mpaka sasa ukianza kuangalia maeneo mengine hata huwezi kuamini kama waliweza kuyatengeneza kwa jinsi teknolojia waliokuwa nayo. Walikuwa vizuri. Kama waliweza kuchagua position kama hii ambayo mpaka sasa hivi watu wa jeshi la wananchi wanaitamani, wanataka kuweka base hapa kwa ajili ya kuilinda Dodoma. Unafikiria nini? Wanakwambia Dodoma iko chini. Na unaweza kumonitor vizuri Dodoma ukiwa hapa pia. Sawa? Kwa sababu kutoka hapa mpaka Dodoma ni karibu kilomita 94. Sawa? Na kuna mizinga inaweza kapiga kwa 100% umbali wa kilomita 250.
yani
Mmenielewa? Hey. Haya, swali jingine yameisha. Mnaweza kupiga picha sasa.